Gilly Bonny Online TV.
Masaa machache baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kufanya uteuzi wa viongozi wapya wa TANESCO, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe na mbunge wa zamani wa kule Kigoma ametoa maoni yake kuhusiana na teuzi huo. Ameandika katika mtandao wake wa kijamii kwamba nimeona uteuzi wa wakuu wapya wa TANESCO, nimefarijika sana. Siku zote ninaamini kuwa shirika hili mwajiri mkubwa zaidi kuliko makampuni yote ya umma na binafsi nchini, ni shirika mkakati linaweza kuendeshwa kwa faida. Kaka January Makamba, bodi kama kabineti imesheheni. Nimeona uteuzi wa wakuu wapya wa TANESCO, nimefarijika sana. Siku zote ninaamini kuwa shirika hili mwajiri mkubwa zaidi kuliko makampuni yote ya umma na binafsi nchini, ni shirika mkakati linaweza kuendeshwa kwa faida. Kaka January Makamba, bodi kama kabineti imesheheni. Utakumbuka kwamba majuzi tu January Makamba ameteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuwa waziri wa nishati na tayari ameshakula kiapo kuanza kuitumikia nafasi hiyo kama waziri mwenye dhamana. Mwingine aliyetoa maoni yake kwenye hilo ni Nape Nnauye. Nape Nnauye ni mbunge wa jimbo la Mtama. Katika komenti yake anasema hongera sana CDE Maharage. This is one of the best choices, na kuamini naamini utafanya vizuri. Hongera Rais Samia kwa chaguo hili bora. Akaeka emoji za makofi zile kwamba hongera sana CDE Maharage. This is one of the best choices, na kuamini naamini utafanya vizuri. Hongera Rais Samia kwa chaguo hili bora. Huyu anayetajwa hapa na Nape Nnauye ni miongoni mwa walioteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Ni miongoni mwa wateule wapya wa kuongoza shirika la TANESCO. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi kama ifuatavyo. Amemteua Bwana Omar Issa kuwa mwenyekiti wa bodi ya TANESCO. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Issa alikuwa mtendaji mkuu wa kitengo cha ufuatiliaji na utekelezaji wa miradi PDB. Pili, amemteua Bwana Maharage Chande kuwa mkurugenzi mkuu wa TANESCO. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Chande alikuwa mkurugenzi mtendaji wa kanda ya Afrika Mashariki na Magharibi wa MultiChoice Africa. Bwana Chande anachukua nafasi ya Dr. Tito Mwinuka. Amemteua Bwana Michael Minja kuwa kamishna wa petroli na gesi, Wizara ya Nishati. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Minja alikuwa mkurugenzi mkuu TIPA. Amemteua pia Bwana Felchesmi Mramba kuwa kamishna wa umeme na nishati jadilifu. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mramba alikuwa mshauri mkuu wa kiufundi TANESCO. Amemteua Bwana Hassan Saif Saidi kuwa mkurugenzi mkuu wakala wa nishati vijijini REA. Aidha, kabla ya uteuzi huo, Bwana Saidi alikuwa meneja wa kanda mwandamizi kanda ya Mashariki TANESCO. Bwana Saidi anachukua nafasi ya Bwana Amos Maganga. Uteuzi huo umeanza leo tarehe 23 Septemba 2021. Wakati huo huo, katibu mkuu kiongozi Balozi Hussein Katanga amewahamisha watumishi waandamizi watano toka TANESCO kwenda ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambako watapangiwa kazi nyingine kama ifuatavyo: Mhandisi Halidi James, naibu mkurugenzi mtendaji uwekezaji; Mhandisi Raymond Seya, naibu mkurugenzi mtendaji usambazaji na masoko. Tatu, Mhandisi Isaac Chanje, naibu mkurugenzi mtendaji usafirishaji, na Bwana Nyelu Mwamaja, mkuu wa kitengo cha ununuzi. Tano ni Bwana Amos Ndegi kuwa mwanasheria wa TANESCO. Taarifa hii imetolewa na Jafari Haniu, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Muda mfupi tu mara baada ya kuona uteuzi huo uliofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan, waziri mwenye dhamana katika masuala ya nishati aliyeteuliwa hivi karibuni January Makamba, yeye akateua pia wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la umeme Tanzania TANESCO. Na taarifa hii pamoja na kwamba imetolewa kwa umma, lakini pia aliweka katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kuandika yafuatayo: baada ya Mheshimiwa Rais kumteua ndugu Omar Issa kuwa mwenyekiti wa bodi ya TANESCO, nimewateua wafuatao kuwa wajumbe wa bodi: na Nehemia Mchechu, Zawadi Nanyaro, Lawrence Mafuru, Engineer Cosmas Masawe, Abubakar Bakhresa, Engineer Abdallah Hashim, Balozi Mwanaidi Majar na Christopher Gachuma. Ameandika hapo. Na taarifa hii ilitolewa kufuatia uamuzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kumteua ndugu Omar Issa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO. Leo nimewateua wafuatao kuwa wajumbe wa bodi ya shirika hilo ambalo tayari nimeshakutajia majina yao hapo, na aliyewateua ni Waziri wa Nishati anaitwa January Makamba. Leo Bwana Rais Samia Suluhu Hassan ametua nchini akitokea kule Marekani ambako alihutubia Umoja wa Mataifa na kuzungumza mambo kede kede, na hivi ndivyo ambavyo amepokelewa.
Safari yetu tulipokewa kwenye Umoja wa Mataifa na kusimama kwetu kama Tanzania na kuzungumza, tuliwahakikishia ulimwengu na Umoja wa Mataifa kwamba Tanzania tupo na tupo imara na tutaendelea kufanya kazi na dunia. Katika mkutano ule, ndugu zangu, tulikuwa na mambo manne makubwa. La kwanza ni kuzungumza masuala ya uchumi kwa ujumla wake na jinsi yalivyoathiriwa na maradhi ya Uviko 19. Lakini la pili ni masuala yenyewe ya Uviko 19, jinsi dunia inavyoendelea, waliotangulia sana kwa chanjo, tulio nyuma, na jinsi ya kushirikiana ili kwa pamoja tuone jinsi ya kushinda janga hili. Lakini la tatu ni masuala ya utawala bora katika nchi zetu na utawala bora duniani, na pia tuligusia mambo ya mazingira. Kwa niaba yenu ndugu zangu, niliahidi dunia na Umoja wa Mataifa kwamba Tanzania tutayafanyia kazi yote haya ili nasi tuende na dunia inavyokwenda. Lakini katika mkutano huo tulipata fursa ya kuonana na watu mbalimbali. Nilionana na Rais wa Benki ya Dunia, nilionana na Rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya, nilionana na mtendaji mkuu wa Taasisi ya Biashara Duniani, nilionana na wafanyabiashara wa Marekani waliowekeza Tanzania na wanaotaka kuja Tanzania. Nilionana na marais kadhaa wenzangu, lakini listi ilikuwa kubwa, wengine nilimwachia waziri wa mambo ya nje anisaidie kuwaona. Kwa ujumla, Tanzania tuliombwa kuonana na watu wengi sana ambao wote wangependa kufanya kazi na sisi. Ndugu zangu, kama mlivyoona, Tanzania tulipata fursa ya kusema na ulimwengu, na niliyoyasema ni yale ambayo mmeyasikia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.